Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fayaqulu Allahu azza wa jalla: ya ayuha nnasu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayuha nnasu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, usikum biawalan wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni kwa mara ya kwanza, kama vile ambavyo napaswa mimi pia kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio wasia ambao alituhusia nao Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqwallah. Hakika tumewahusia wale waliopita kabla yenu pamoja na kuwahusia nyinyi, yani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika mbora katika viumbe basi ni yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, katika mimbari hii leo hii tutazungumzia moja katika mambo muhimu katika maisha yetu. Jambo lenyewe ni jambo la al-ihsan. Al-ihsani katika maneno ya Sheikh bin Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala anasema al-ihsan madhimuman fil islam wal iman, wema umefungamana na Uislamu pamoja na iman. Na hii ni misingi mitatu ya dini: al-iman, al-ihsan wal-islam. Kwa hivyo fasarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Sheikh bin Uthaymeen akasema kwamba al-ihsani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefasiri kwa kusema huwa an ta'budu Allah, ni kumwabudia Allah. Ma huwa al-ibada? Al-ibada huwa kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu. Ibada ni kila kile ambacho Allah anakipenda na kukiridhia. Kwa hivyo huwa an ta'budu Allah kaannaka tarahu. Al-ihsani ni kumwabudia Allah kana kwamba wewe unamuona, ukiwa unafunga, ukiwa unaswali, ikiwa unatoa zaka, ikiwa unafanya ibada yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, basi ufanye kama kwamba unamuona. Lakini fa in lam takun tarahu, ukiwa yeye Allah humuoni, fa innahu yaraka, basi hakika Allah yeye anakuona. Kwa hivyo ili uingie katika swala kubwa la ihsani, basi ni lazima mambo yako yote ambayo yanamridhisha Allah uyafanye hali ya kwamba kana kwamba yeye unamuona, na kama wewe utakuwa humuoni, basi Allah yeye anakuona. Na ndio maana zipo aya nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza watu na amewaonya watu ambao wanafanya ibada kwa kujionyesha. Araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahullu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna al-maun. Amewaonya watu ambao wanaswali huku wakiwa wanajionyesha kwamba wao waonekane na watu kwamba wanaswali. Kwa hivyo unapofanya ibada ya swala ili uingie katika wema, basi ni lazima uswali kana kwamba Allah unamuona na uswali kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine pia akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhina yunfiqu malahu ri'a an-nas ila akhir al-aya. Anasema Allah, enyi mlioamini, msitoe sadaka zenu huku mkiwa mnasimbulia, kama vile ambavyo walikuwa wanatoa watu mali zao, lakini kwa sababu ya kuonekana na watu. Kwa hivyo ili wewe uwe unaingia katika ihsani kwa mujibu wa fasiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima ibada zako zote ambazo zinamridhisha Allah uzifanye kana kwamba Allah unamuona. Lakini Sheikh bin Uthaymeen akaendelea kwa kusema wa amma al-maana al-amma, na ama maana ya ujumla ya huwema, anasemaje? Al-ihsan, wema, kaful adha anin nas, ni kujizuilia kuwauzi watu, watu wakawa wanakaa salama kwa sababu yako, na kuonyesha ubaya na ukubwa wa kuwauzi watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja walikwenda watu wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dhakartu fulanatan, kuna mwanamke mmoja anatajwa sana mwanamke huyu, biswalatiha, kwa kuswali sana, wasiyamiha, na kufunga sana, wasadaqatiha, na kutoa sadaka sana. Kwa hivyo mwanamke huyu anatajikana sana kwa kuswali sana, kwa kufanya ibada ya funga, lakini pia kwa kutoa sadaka sana. Ghairahu, lakini mwanamke huyu nyuma ya pazia, annaha tuuzi jiranuha bilisaniha. Licha ya yote haya anayoyafanya, anafunga sana, anaswali sana, anatoa sadaka sana, lakini nyuma ya pazia anawauzi watu tena kwa ulimi wake. Sikiliza Mtume alivyojibu, anawaambiaje? La khaira fiha hiya finnar. Yote hayo aliyoyafanya, lakini kwa sababu tukashindwa kuzuia mdomo wake kwa kuwaudhi watu, basi mwanamke huyo hana kheri yoyote na mwisho wake utakuwa ni motoni. Kwa hivyo ndugu zangu katika Uislamu, ili sisi tuingie katika mizizi hasa ya wema, basi tunapaswa kuweza kuzuia midomo yetu, kuweza kuzuia mikono yetu tukawaudhi watu. Ni lazima mtu ajizuie kuweza kuwaudhi watu katika namna moja ama nyingine. Na ipo hadithi maarufu sana ambayo imesimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuwauliza maswahaba, atadruna mal muflis, enyi maswahaba, hivi mnamjua nani aliyefilisika? Wakamwambia, ya Rasulullah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika katika sisi ni yule ambaye hana pesa, hana chochote, pangu pakavu tia mchuzi, huyo ndiye ambaye kafilisika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almuflisu fil ummati, aliyefilisika katika umati wangu, yaati yaumal qiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, biswalatin, akiwa anaswali, akiwa ameswali sana, wasiyami, akawa pia amefunga sana, wasadaqatin, akiwa pia ametoa sadaka sana. Kwa hiyo aliyefilisika katika umati wangu ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama akiwa ameswali sana, amefunga sana, ametoa sadaka sana, lakini pia na ibada nyingine kubwa amezifanya, kiasi ambacho mtu huyu alikuwa hana sababu aende peponi. Lakini akaendelea kwa kusema wayaati, lakini mtu huyu atakuja kad kadhafa hadha wa shatama hadha wa aklu mala hadha wa dharaba hadha, atakuja amefanya mambo maudhi mengi kwa watu, amempiga huyu, amemzulia huyu, akamtukana huyu, akamdhulumu huyu, akala mali ya huyu, akamwaga damu ya huyu. Amekuja anaswali, amekuja anafunga, amekuja anazaka, lakini mtu huyu amekuja amemzulia huyu, amemsengenya huyu, amemdhulumu huyu, amemwaga damu ya huyu, amempiga huyu. Sasa mtu huyu anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayunta hadha min hasanatihi, haya mema yake ambayo mtu huyu kayafanya duniani yatachukuliwa sasa, watapewa hawa ambao kawaudhi, watapewa hawa ambao kawatukana, watapewa hawa ambao kawadhulumu. Mema yake wanapewa wale ambao kawaudhi. Fayunta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, mema yake watapewa huyu, atapewa huyu ambao kawaudhi hapa duniani. Lakini fa in funiyat hasanatuhu qabla an yuqla ma alayhi, Ikitokea sasa mtu huyu mema yake yameshamalizika na wale watu wanaomdai bado wapo, kwa sababu huyu mtu amewaudhi watu wengi, amewadhulumu watu wengi. Kwa hivyo mema yake yale tayari wameshapewa wale, lakini bado watu wapo na mema yake ameshamalizika. Kwa hivyo fa in funiyat hasanatuhu qabla an yuqda alayhi ukhidha khatayahum, mazambi yao sasa wale uliowaudhi yatachukuliwa, utapewa wewe uliyemdhulumu, uliyemtukana, uliyemvunjia heshima, uliyempiga bila sababu. Huyu sasa wakati wewe mema yako yameshamalizika na bado watu wapo, mazambi yao sasa yatachukuliwa, utapewa wewe. Ukhidha hatayahum faturihat alaihim, utapewa yale mazambi yao, utapewa wewe. Mwisho wa siku, thumma turiha fi nar, na mwisho wake itakuwa ni wapi? Itakuwa ni kuingizwa motoni. Kwa hivyo tuone ukubwa na hasara ya kuweza kuwaudhi watu hapa duniani. Kwa hivyo Sheikh bin Uthaymeen anasema maana kubwa ya wema, kaful adha anin nas, ni kujizuilia kuweza kuwaudhi watu, lakini wabadhlul juhudi lahum bilmali wan nafsi wal jah, na kufanya jitihada watu wakanufaika na wewe kupitia mali yako, kupitia nguvu zako, kupitia cheo chako, watu wakawa wananufaika na wewe kutokana na neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hili anatuambia kwamba ahabba nnasi ila Allah ta'ala anfahum, mtu ambaye anapendeza zaidi mbele ya Allah ni yule ambaye ananufaisha watu. Watu wananufaika na yeye kwa mali yake, watu wananufaika na yeye kwa cheo chake, watu wananufaika na yeye kwa elimu yake, na yote neema ambayo kapewa, basi watu wananufaika na yeye. Ahabba nnasi ilallahi anfahum, mtu bora ambaye anapendeza kwa Allah ni yule ambaye watu wananufaika na yeye. Lakini wa ahabba al-amali azza wa jalla, na amali njema ambayo Allah anaipenda, ya kwanza akasemaje? Sururu tadkhulu fi muslim, kuingiza furaha kwa Muislamu. Mwenzako ana huzuni, wewe ukamsababisha mwenzako akawa na furaha. Au yakli hudaina, au mwenzako kumkidhia, kumlipia madeni yake. Au tasudu anhu qurba, au mwenzako ndugu yako kuweza kumuondoshea ziki, au pia kumuondoshea mwenzako njaa ambazo yuko nazo. Kwa hivyo amali ambazo Allah anazipenda, kwanza ni kuweza kumpa furaha ndugu yako Muislamu, lakini pia kumuondoshea ndugu yako ziki ambazo yuko nazo, lakini pia kumuondoshea ndugu yako matatizo, lakini pia kumlipia madeni ndugu yako Muislamu. Hapa utakuwa umefanya wema mkubwa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaupenda zaidi katika mali ambazo yeye anazipenda, basi ni mtu kufanya jambo likaweza kuwanufaisha watu wengine. Kwa hivyo kaful adha anin nas. Sheikh bin Uthaymeen anasema maana ya jumla ya wema ni kujizuilia kwanza kuwauzi watu, lakini wabadhlu juhudi lahum bil mali wan nafsi wal jah, na kufanya jitihada watu wakanufaika na wewe kwa mali yako, kwa cheo chako, pamoja na nguvu zako. Sasa baada ya kujua maana ya wema, nani sasa anastahiki kufanyiwa wema? Nani ambaye anastahiki kufanyiwa wema? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waabudullahi, mabudieni Allah, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bilwalidaini ihsana, kaanza na wazazi. Kwanza kabisa anatuambia tumwabudu yeye Allah, wala tusimshirikishe na kitu chochote. Lakini jambo la pili, wa bilwalidaini ihsana, tuwafanyie wema sasa wazazi wetu wawili. Na kwa nini akawapa nafasi wazazi? Kwa sababu wazazi daraja yao ni kubwa. Ridallahu min ridal walidaini wa sukhutillahi min sukhutil walidaini. Radhi za Allah zinapatikana endapo kutakuwepo radhi za wazazi wako wawili, lakini pia machukizi ya Allah yatakuwepo endapo kutakuwa na machukizi ya wazazi wako wawili.
Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa nafasi wazazi ndio wa kufanyiwa wema mwanzo kabisa. Sasa miongoni mwa madhambi ambayo leo hii yamekuwa yameenea sana katika jamii zetu ni watu kuwaudhi wazazi wao wawili, ni watu kuwapiga vita wazazi wao wawili bila kujua kama dhambi hii uqubatuhu la tataakhar, punishment yake dhambi ya kuwauzi wazazi haicheleweshwi. Yuanjiluhu Allahu liswahibihi fi dunya qabla al-akhir, Allah anakuwa anaanza kumwadhibu yule ambaye anawauzi wazazi wake wawili hapa hapa duniani kabla atakufika akhira. Anapata fungu lake hapa duniani, lakini bado itakuwa kuna adhabu ambayo ataipata siku ya Kiyama. Na haya leo ndiyo madhambi makubwa ambayo watu wengi wanafanya, kuwaudhi wazazi wao wawili. Wema wa kuwafanyia wazazi wetu wawili tumeuweka pembeni. Inafika muda mpaka mzazi anamuogopa mtoto wake hata kumwambia, kwa sababu anajua huyu muda wote anaweza kunifanyia lolote. Hasanul Basri rahimahumullahu taala alikuwa akisimama mbele ya mama yake, alikuwa akionekana kama vile ndege ambaye ameroa, jinsi gani alivyokuwa amejikunja, mpaka wanafunzi wake wakawa wanamuuliza, mbona ukisimama mbele ya mzazi wako unakuwa katika namna nyingine tofauti na ukisimama na watu wengine? Anawaambia, innani aqifu ala yadi linsani, hakika mimi nimesimama mbele ya mikono ya mwanadamu ambaye yaghadhiba Allahu lighadhabiha, Allah anakuwa anakasirika endapo huyu kiumbe hata nikasirikia mimi. Wa yaridha Allahu liridhaha, na Allah pia anakuwa ananiridhia mimi endapo huyu kiumbe ataniridhia mimi. Kwa hivyo ndo maana anakuwa anakaa katika namna hii. Ayuha almuslimun, usikum bimaratan ukhra, na kusieni kwa mara nyingine, kama vile ambavyo pia napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika Uislamu, katika swala hili la kufanya wema, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wala tastawi alhasanata wala sayiat, siku zote wema na ubaya vinakuwa ni tofauti. Wema utabaki kuwa wema, lakini pia na ubaya utabaki kuwa ubaya. Akasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Idfa billati hiya ahsana, badilisha, geuza. Endapo utafanyiwa ubaya, wewe geuza, mtu umfanyie wema. Mwenzako amekufanyia ubaya, lakini wewe usilipe ubaya, wewe mfanyie mwenzako wema. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akiishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipo kisa maarufu ambacho kinaonyesha jinsi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na watu kwa wema, hata kama walikuwa wamemfanyia ubaya. Moja katika masiku walikwenda wanajeshi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamemkamata mmoja katika mateka. Baada ya kufika naye kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akawauliza, atadruna, je, mnamjua nyinyi huyo ambaye mmemkamata? Atadruna man akhadhtum, mnamjua ni nani mliyemkamata? Wanajeshi wakasema hatujui. Akamwambia, hadha Thumama bin Usalim, mliyemkamata huyu anaitwa Thumama bin Usalim, Sayyid Bani Khalifa Malik, alikuwa ni kiongozi huyu wa kule ya mama, lakini yupo katika wale miongoni mwa mateka. Basi mtume baada ya kuambia vile akamwambia, ahsinu asara, huyu jamaa mfanyieni wema katika umateka wake. Ijma'u tama wa sharabu fasul, mpelekeeni chakula kinywaji mpeni. Wakasema kinywaji sasa hivi hapana. Wakamwambia nendeni nyumbani kwangu kwa Bibi Aisha mkamchukulie chakula. Sasa huyu Thumama inasemekana ni moja katika watu ambao walikuwa wamemtukana sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na aliweka ahadi siku moja akimpata mtume atamuua, na alikuwa pia amewaua makafiri wengi, na haya yote mtume wetu alikuwa anayajua. Lakini baada ya kumkamata akawaambia, mfanyeni vizuri katika umateka wake, tena msimpige, mpeni chakula, mpeni kinywaji vizuri tuale. Tena chakula akawa anapewa kutoka nyumbani kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kwamba anajua huyu ni adui wangu. Basi baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuuliza, maladhi waraak ya Thumama, unataka kuniambia nini? Una habari gani Thumama? Thumama akamwambia, in taktul taktul dhata min, ukiniua mimi unamuua mtu ambaye ana damu, unamuua mtu ambaye tayari ameshawaua Waislamu wengi. Kwa hivyo wewe utakuwa huna kosa, kwa sababu unamuua mtu ambaye ana damu za Waislamu nyingi ameshazimwaga. Lakini wa intafu tafuan karimin, ukinisamehe unamsamehe mtu ambaye anaweza kukulipa wema uliomfanyia. Wa in kunta turidu almali fatalmihu tuta ma tasha, na endapo utataka nikupe pesa ili unisamehe, basi mimi nitakupa kiasi kile unachokitaka. Baada ya kumwambia haya mambo matatu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu kitu, akamwacha. Akaja tena siku ya pili akamuuliza, maladhi waraak, kuna habari gani? Siku ya pili akamwambia vile vile, in taktul taktul dhata min in tafu tafu an karimin fa in kunta turidu almali fasalmihu tuta ma tasha. Yale yale aliyomwambia jana akamwambia tena. Mtume wetu kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo hakumwambia kitu. Akaja siku ya tatu tena akamuuliza, maladhi waraak, kuna habari gani? Akamwambia yale yale ambayo alimwambia siku ya kwanza na alimwambia siku ya pili. Basi mtume wetu akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, hivi Thumama upo tayari kushuhudia kwamba Allah ni mmoja na mimi ni mtume wake? Akamwambia la, wala siamini. Mpaka watu wakawa wanamshangaa vyote vile alivyopewa ukarimu, alivyokaribishwa, mpaka anapewa chakula kutoka kwa mtume, lakini anakataa kumshuhudia Allah na kumwamini mtume kwamba ni mtume wa Allah. Basi mtume akawaambia wale wanajeshi zake, kufu kuyudahu atruku sarahahu, mfungulieni ende zake, mwacheni ende zake. Baada ya kufunguliwa Thumama akatoka na kuangalia huku na huku, watu hawamshughulikia, akatoka. Baada ya kutoka nje pale lilikuwepo bwawa la maji, akakoga, kisha akarudi. Baada ya kurudi akasimama mbele ya mtume pale pale, akashuhudia, akatoa shahada, akasilimu. Baada ya kusilimu akaulizwa, mbona pale mwanzo hukutaka kusilimu? Akasema, pale mlikuwa mmenikamatia mapanga, mlikuwa mnanilazimisha, sikutaka kusilimu, nimekuja sasa hivi kusilimu nikiwa niko huru kabisa. Jiulize, nini ambacho kimemfanya Thumama mpaka akasilimu? Ni kwa sababu ya wema ambao alifanyiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika aya hii niliyoisoma ambayo inasema idfa billati hiya ahsana, Allah akaendelea kwa kusema fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawata kaannahu waliyun hamim, yule ambaye atakufanyia ubaya wewe ukimlipa wema, basi yeye mwenyewe anaweza kuwa ni rafiki yako tena kipenzi kabisa, kwa sababu tu yeye amekufanyia wema, amekufanyia ubaya, lakini wewe hukumrejeshea ubaya ukamfanyia wema. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, Mtume anatuambia isnail maarufa fi ahlihi wa fi khairi ahlihi, fanya wema kwa yule ambaye anastahiki kufanywa wema, lakini pia fanya wema hata kwa yule ambaye hastahiki kufanywa wema. Fa in sadifu ahlihi fahum ahlihi, ikisadifu kwamba yule uliyemfanyia wema ni mwema, anastahiki kufanywa wema, utakuwa umefanya wema sehemu ambayo hata wewe unaweza ukarejeshewa wema wako. Lakini wa illam tusadifu ahlihi fa anta ahlihi, ikitokea kwamba wewe uliyefanya wema umefanya wema kwa mtu ambaye hastahiki kufanywa wema, basi wewe ndo utakuwa mwema. Kwa hivyo hadithi inatufundisha kwamba tunastahiki kufanya wema kwa kila mmoja wetu, akiwa Muislamu, akiwa si Muislamu, akiwa rafiki yako, akiwa adui yako, wote wewe unastahiki kuwafanyia wema. Kwa sababu gani? Swahibi bil maarufi la yaqal, anayefanya wema siku zote haanguki. Fa idha waqa wajada almustaqa, na ikiwa ataanguka anakuwa anapata tu Mtu hakumnyanyua, kwa sababu moja katika wale uliowafanyia wema, ipo siku na yeye atakurejeshea wema ambao umemfanyia. Na hii inapatikana katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sana ilaikum maarufa fakafiuhu, aliyekufanyia wema mrejeshee wema, aliyekufanyieni wema mrejesheeni, mlipeni wema wake aliyokufanyieni. Fa in lam tujidu ma tukafiuhu, mkiwa hamna cha kumlipa, fadu lahu, basi msomeeni hata dua, zitatosha kwamba nyinyi mnamrejeshea wema ambao amekufanyieni. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, tunastahiki, tunahitajika kufanya wema, kuishi kwa wema katika jamii zetu. Wema wako unaofanya kwa watu ndio ambao utakuja kusababisha watu wakukumbuke kwa vizuri. Ukiishi na watu vizuri, basi watu watakuja kukumbuka kwa yale mazuri ambayo umeyafanya. Lakini ukiishi vibaya na watu, watu pia watakuja kukumbuka kwa yale mabaya ambayo ulikuwa unayafanya. Na bahati mbaya leo hii imekuwa wazazi ndio ambao wanawaamrisha watoto wao wasiwafanyie wema watu wengine. Unamkuta mzazi ana ugovi yeye na ndugu yake, ana ugovi yeye na mtu wake wa karibu, mpaka watoto wake nao anawalisha sumu ile kwamba mtu fulani msimsalimie, kwa mtu fulani msende. Amesahau kama huyu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la yahilu lilmuslim an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, sio halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake kwa zaidi ya siku tatu. Sasa wewe una ugomvi na ndugu yako zaidi ya miaka miwili na bado unaona haitoshi, watoto wako nao pia unawaambukiza ugomvi huu. Ndugu yako hamuishi kwa wema, hamupatani, na wewe pia unaona na watoto wako nao uwapeleke katika uovu huu. Na kama tulikuwa hatujui, moja katika sababu kubwa ambazo zinasababisha sisi tukose wingi wa riziki ni kwa sababu ya kukata undugu. Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man ahabba ayuwasa lahu fi rizqi fayusa lahu fi atharihi falyasir rahmahu, yule ambaye anataka kupewa wingi wa riziki, kasratu riziki tati bisulati rahim, kumbe wingi wa riziki unakuja kwa sababu ya kuunganisha koo yako. Koo yako ni ipi? Ni kizazi chako ambacho amekiumba Allah. Kizazi hichi kikasimama kikasema, hadha almaqamu al'aidha bika min alqati'a. Hapo Allah akasema, fala yudhiki an aslaman wasalaki wa aqta man qata'aki, wewe koo, wewe kizazi, huriziki ni muunge atakayekuunga na ni mkate atakayekukata. Qalat bala, koo kizazi kikasema narizika ya Allah. Basi Allah akasema fadhaliki laki, umelipata hilo. Man wasalahu man wasalaki, atakayekuunga wewe kizazi, wasalahu, na sisi pia tutamuunga. Lakini pia waman qataki, atakayekukata wewe kizazi, qataahu, na sisi pia tutamkata. Yanayokuja kuonyesha kufafanua maneno haya ni pale Allah aliposema, fahal asaitum in tawallaitum an tuqsitu fil ardi wa tuqati'u alhamakum ulaika alladhina lanahumullahu fa aswammahum wa ama absarahum. Je, haya ndiyo yaliyokusudiwa kwenu kwamba nyinyi muje katika ardhi muje kufanya ufisadi, muje mukate vizazi vyenu? Hakika hawa wanaofanya ufisadi katika ardhi na kukata vizazi vyao, hawa ni watu ambao wamelaaniwa na Allah. Tena Allah amewapa upofu katika macho yao na akawapa uziwi katika masikio yao. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, tuishi vizuri katika jamii zetu, ili wewe uondoke katika hali nzuri, uondoke ukiwa unaishi vizuri na watu, ikiwa nyumbani kwako, ikiwa watu zako wa karibu, ikiwa katika mazingira yako ya kazi yote, ni lazima uishi vizuri, kwa sababu Mtume anasema inna min husnil hasani khuluqil hasan, katika jambo zuri, katika jambo bora miongoni mwa mambo bora, basi ni mtu kuwa na tabia njema, na kuwa na tabia njema ni kuishi na watu vizuri, kwa sababu Uislamu sio kuswali tu, Uislamu sio kufunga tu, bali Uislamu pia ni namna mtu anavyoishi na watu. Ukiishi vizuri na watu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea kheri na baraka katika familia yako, anakuletea kheri na baraka katika maisha yako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao Yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Lakini pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mwisho mema, atujalie tuishi vizuri katika maisha yetu na atuepushe na kila la shari katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma inna na'udzu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqai wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma inna nas'aluka insha shuhada wa nuzula shuhada wa murataqata al-anbiya ya samiya du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-azim al-karim yazkurukum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.